Mama, habari ya kwako? Kwa nini hutaki kuja kukaa nyumbani mama? Unajua pale nyumbani ni pakubwa kuliko huku kwa Richard. Halafu unajua Richard ni kijana ambaye hajaoa, anakuwa na mambo mengi. Wakati mwingine girlfriend atakuja kumtembelea, wakati mwingine kutakuwa na anatoka anaenda out, anaenda madisco, anaenda maclub. Na mama, ungekuja kukaa tu pale nyumbani, nadhani ingekuwa ni nzuri zaidi kuliko wewe kuja huku kwa Richard. Bado ni kijana mdogo. Najua mama huendani na Lucy, lakini pale ni nyumbani kwako. Una haki kama nilivyokuwa mimi mtoto wako ama mjukuu wako pia Richard. Mama yangu, karibu nyumbani, tupige japo stori mbili tatu, tuongee machache kuhusiana na biashara na mambo mengine. Mama yangu, hatujakaa chini muda mrefu na kuzungumza hayo.
John, unataka nije huku nyumbani kwako na unajua namna ambavyo simpendi yule mke wako. Unajua kabisa namna ambavyo alivyowafanya wajukuu wangu wakawa ni watu wasiokuwa na furaha. John, sikiliza nikwambie. Kama huyu Richard hautotengeneza naye mahusiano mazuri, utapoteza kila kitu. Kwa sababu unajua Richard ndo ambaye amebeba jina la familia. Na kila kitu ambacho kilitafutwa na baba yako, tambua kwamba alimwandikia Richard ndo awe mmiliki. Hata kampuni ambayo wewe ndo sasa hivi unaiongoza, Richard alishafika miaka 18. Na nadhani sasa imefika wakati wa Richard kujua kwamba yeye ndo mmiliki wa kila kitu katika familia yetu na ana maamuzi pia. Kwa hiyo sisi tutaweza kumwongoza kama familia, lakini yeye ni rais wa kila kitu ambacho kiko katika familia yetu. Sasa inabidi utengeneze uhusiano mzuri na
Mama, unajua kabisa utakapomkabidhi Richard kila kitu ni kwamba mimi nitateseka. Mama, nimejaribu kukuongea na wewe kwa muda mrefu. Hii dhana ya baba inabidi ibadilike. Richard bado ni kijana mdogo, haelewi namna gani ya kuweza kuendesha kampuni, haelewi athari na changamoto ambazo tunazipata katika kampuni. Lakini mimi na wewe mama yangu tunaelewa kwa sababu tumekuwa ndani ya ile kampuni kwa muda mrefu. Tutakapompatia Richard na kumkabidhi, huoni kwamba tutakuwa tumempatia majukumu makubwa ambayo yeye kama mtoto hataweza kuyabeba? Sidhani kama Richard ana utashi wa kutosha kuweza kuongoza kampuni. Mama, hili swala inabidi ulifikirie sana. Huyu Richard bado ni kijana mdogo, hatuwezi tu kumpeleka hivyo na kumpatia kila kitu. Atajaa kichwa na atafanya vitu ambavyo havistahili kufanyika, na tutakuwa tumeharibu sasa kila kitu.
John, sikiliza nikwambie, huo ni wasia wa baba yako, sio kutoka kwangu mimi hapa. Na nilishakwambia muda mrefu kwamba huyu mwanao Richard ndo ambaye ana kila kitu. Unataka nibadilishe wosia wa mume wangu namna alivyoandika? Unajua baba yako alikuwa habadilishwi na ana maono yake, kitu ambacho alikiona. Richard ni msomi, anakwenda kumaliza chuo, anaweza kuendesha kampuni, lakini tukimsaidia, utakapojenga mahusiano mazuri wewe na mwanao, ni kwamba mtakuwa vizuri katika kusaidizana. Lakini unapojiweka mbali na mwanao na kumthamini yule mwanamke ambaye uko nayo kule nyumbani kuliko unavyomthamini mwanao, ndivyo ambavyo utakavyokuwa mbali na huyu mtoto wako, na anaweza akafanya hata vitu vya ujinga. Lakini mimi nimeshachoka sasa hivi, siwezi kuendelea kuwa ni rais wa hii kampuni yetu. Umenisikia vizuri? Ni lazima Richard achukue kila kitu, yeye ana nguvu bado.
Richard, nimekupigia kiasi kwamba hata sijui nisemeje. Yaani nimekupigia alafu umeniweka roho juu. Sijui hata nisemeje. Nini kilikupata? Mbona ulikuwa upokei simu? Nilijaribu kupiga nyumbani kwenu, lakini pia yule mama yako aliniambia kwamba haupo na hauhitaji kuongea na mimi. Siamini kama hicho ndo kitu ambacho ulichomwambia, kwa sababu namjua yule mama yako wa kambo Lucy ana mdomo kweli kweli na hanipendi, lakini haizuru, nimeshakuona. Unaendeleaje Richard? Ulikuwa wapi? Mbona unatutia pressure Richard? Popote unapoenda si unakuwa unatuambia? Hatujakuona chuoni siku mbili. Niliogopa kwenda kumuuliza Mr. Liam kwa sababu angeniuliza kwamba nakutafutia nini, na unajua kabisa namna ambavyo Mr. Liam anavyokulinda. Richard, tafadhali usiniweke roho juu.
Yaani mimi kukutafuta kila wakati. Eh? Napiga simu hata usingizi.
Lara, mimi ni mtu mzima, sio mtoto mdogo. Nikitaka kukaa mbali na watu, ina maana hayo ni maisha yangu. Ulikuwa unanitafuta unaniambia kitu gani? Ama kuna kitu gani kipi ambacho ungeweza kuniambia? Ungeweza kuniambia namna gani ambavyo umebadilisha matokeo ya Tanya? Kwa sababu nimefuatilia na kulijua hilo. Hakuna mtu mwingine anaweza kufanya kitu kama hicho. Na huo upumbavu wako mimi naujua vizuri kabisa. Unajua umefanya kitu gani? Umenikosesha mimi kuwa karibu na Tanya na kuweza kujifunza zaidi. Ina maana unapoona mafanikio yangu, wewe ndo kale ka virus ambayo unakuja na kuyaharibu. Kwa nini ulienda kubadilisha matokeo? Kwa nini ulimwekea Tanya kwamba awe amefeli? Kwa nini unataka Tanya afukuzwe hapa chuoni? Sikiliza nikwambie. Haijalishi kwamba mimi nina ukaribu na Tanya ama sina ukaribu na Tanya. Lakini utakaporudia hivyo kwa wakati mwingine, na kuhakikishia tena, nitafanya kitu ambacho hichi chuo hakitoamini ni mimi ambaye nimefanya. Unanisikia?
Yaani ni kama nimepata bumbuazi. Unasema nini? Mimi nimefanya nini? Imagine mtu anaweza kunisingizia kitu cha namna hiyo. Kweli mimi naweza kufanya hivyo? Sio mimi. Hata kidogo. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Richard, kwa akili yako unaamini kwamba mimi naweza kufanya kitu kama hicho? Eh? Kweli na wewe unaamini mimi nikabadilisha matokeo ya Tanya? Nafaidika na nini katika hayo matokeo ya Tanya? Sidhani kama kuna kitu chochote ambacho kinaweza kunisaidia katika matokeo ya huyo mwanamke. Huyo mwanamke ndo amekuwa hivyo mpaka anaweza kufanya wewe ukawa na pressure kiasi hicho. Eh? Richard, hebu kumbuka nyuma, namna ambavyo tulikuwa tunajaliana, namna ambavyo Richard ulikuwa karibu na mimi. Ni nini kimetokea? Ni shetani gani huyo? Richard, fungua macho yako. Huyo Tanya unayemwona wa thamani sio wa thamani na hauna uthamani wowote, nikwambie tu.
Sikiliza nikwambie wewe, tena unisikilize kwa makini. Naitwa Richard. Nimetoka pia katika familia ya kitajiri. Na kujua. Na nikwambie tu ukweli, ni kwamba unanipenda lakini unaogopa kuniambia. Na ngoja nikwambie, katika mtu wa mwisho ambaye naweza kuwa naye hapa chuoni ni wewe Lara. Siwezi, kwa maana nyingine ni bora nibaki mwenyewe. Kwa michezo yako ambayo unaicheza, michezo ya kitotototo, mimi siwezi kufanya michezo na mtu wa namna hiyo. Haujali maisha ya wengine, unachokijua ni maisha yako tu wewe. Tayari Mungu amekubariki, sio watu wote amewabariki kama alivyokubariki wewe. Tayari Mungu amekupatia. Eh? Sikiliza nikwambie, Tanya, hadi nimekuita Tanya kwa sababu nimemisi sana Tanya. Kwa taarifa yako, ni mwanamke ambaye anakuja katika kichwa yangu kila wakati. Wewe Lara, kaa mbali na Tanya, kaa mbali, yani muone Tanya kama kituo cha polisi.
Peter, nadhani umesikia mama yako mkubwa amekamatwa. Unaona namna ambavyo mama Tanya alivyowapendi familia yetu. Amewezaje kumkamata dada yangu? Anajua kabisa mama Mishi hawezi kufanya hicho ambacho anachokisema. Amempeleka pale, kaenda kumfungulia mashtaka ya kuharibu vitu vyake. Vitu ambavyo vilikuwa ni vya kaka yetu. Halafu wewe kila wakati nikikwambia kitu chochote unamtetea. Unaona kama yeye yuko sahihi. Sikiliza nikwambie Peter, wakati huu huwezi kubishana na mimi kuniambia kwamba mama Tanya yuko sahihi. Inabidi tuende tukamsaidie mama Mishi. Mama Mishi anatuhitaji kuliko kitu kingine mwanangu. Na tukishindwa kumsaidia mama Mishi, tambua kwamba hata mimi itakuwa inanisumbua sana, kwa sababu mama Mishi ni ndugu yangu na siwezi kumwacha ndugu yangu akateseka kule gerezani. Mwanangu, najua kwamba kwa wakati mwingine yawezekana ukawa hauko vizuri ama unapitia changamoto, lakini hii ni ya kwetu sote.
Hivi mama yangu, unafikiri kwamba mama mkubwa anashindwa kufanya jambo kama lile? Wewe umjui mama mkubwa vizuri. Halafu mama, unaenda kujitafutia matatizo vizuri kabisa, kwa sababu wewe na mama Mishi la kwenu ni moja. Una uhakika gani kama ukifika pale polisi wewe unafikiri hawatakuchukua na wewe? Mama, sikiliza nikwambie, huko mlikojiingiza wewe na mama Mishi mtakuja kujitoa wenyewe, kwa sababu nimekaa nikiwaambia kila wakati, mali za urithi zina changamoto zake. Mnaenda mnavunja, mnaenda mnawaonea, mnaenda hivi. Mama, ni nani mwenye akili timamu anaweza karibu mali vile bila kuchukua kitu chochote? Hakuna mtu ambaye anaweza kufanya hivyo. Ndio maana mama yangu napata wakati mgumu sana unaposema eti mama Tanya amemwonea mama Mishi. Hapana, Huwezi kusema hivyo kwa sababu hatujui ni nini ambacho kinaendelea. Labda kama wewe unajua ni nani ambaye alifanya lile tukio, lakini kama hujui, sasa hapo itakuwa ni changamoto.
Hivi wewe Peter, uko upande wa nani? Peter, uko upande wa nani? Kwa sababu siwezi kuelewa. Siamini kama kijana wangu mwenyewe anaweza kaongea maneno kama hayo yakamtoka mdomoni. Peter, mimi nilikubeba katika tumbo langu na ninategemea kwamba katika wakati wowote utakuwepo na mimi mama yako, lakini kila wakati ni kumwongelea mama Tanya, mama Tanya ni kuibiwa, alikuwa anaibiwa na nani? Vile vitu vilikuwa ni vya kwake. Sikiliza nikwambie Peter, kama utashindwa kuongea vitu vizuri kumhusu mama yako na mama yako mkubwa, basi ni bora ukafunga huo mdomo wako. Lakini kama familia, katika kipindi ambacho ninakuhitaji wewe pamoja na dada yako ni kipindi hiki, kwa sababu najua kwamba nyinyi ndo ambaye mnaweza kunitoa katika hizi shida ambazo zipo, na nyinyi msiposimama na mimi mama yenu vizuri, mnategemea msimame na nani? Mnategemea msimame na nani? Hakuna mtu mwingine ambaye mnaweza kusimama naye.
Kiukweli mama yangu, sikatai kwamba mimi nakupenda kweli na ni mama yangu mzazi, lakini nasikitika na haya mambo ambayo yanaendelea, alafu nataka nikuunge mkono mama. Hapo ndo changamoto yangu kubwa inapoanzia. Mimi sipati kazi, naenda natafuta kazi huku na kule, hakuna kitu chochote ambacho kinaenda vizuri katika maisha yangu. Unafikiri mimi nitakuwa na furaha? Yawezekana haya mnayoyafanya ndio ambayo yanakuja yanatugeukia sisi, na ndio maana tunakuwa tunatanga tu na njia. Laana nyingine mama yangu huwa nakuambia kila wakati, ni vema kuziepuka. Mama, unataka mimi nikusapoti katika mambo ambayo unayoyafanya, unataka na mimi niingie katika hizo dhambi ambazo ulizozibeba mama yangu? Hapana, sio mimi. Labda dada yangu, kwa sababu yeye naona kabisa kwamba anakusikiliza, Lakini mimi mama yangu kwa kweli sitoweza. Mimi mnitoe kabisa, na kama mama mkubwa amefanya hilo tukio, mwache akae huko gerezani, wala mimi hatoniona pale.
Yaani usije ukaniambia kitu cha namna hiyo, sikuelewi. Mama, mimi sasa nitakusaidiaje wakati umekuja kuiweka kesi yako ikawa ngumu? Mama, nilikuja hapa kwa ajili ya kukusaidia uweze kutoka, lakini wanasema kwa sasa kutoka itakuwa ni ngumu kwa sababu wewe umeonekana unatatanika. Na mama, unajua ukishatatanika tu unakuwa umeharibu kila kitu. Kwa kweli sijui tutafanyaje, sielewi. Lakini wewe mwenyewe unaona kabisa jinsi ambavyo ulivyojiwekea ugumu kutokana na maugomvi uliokuwa nayo wewe na mama Tanya, na imekuwa ni rahisi kwao kuweza kuona kama wewe ndo muhusika mkuu, na kama sio wewe basi ni mamdogo. Mama, nimeshakwambia achana na haya makesi, hayatakusaidia kitu chochote. Angalia sasa, uko hapa gerezani, wa kukusaidia sijui ni nani. Yaani naona tu unatupa shida. Unajua kabisa hatuna pesa yoyote, na kila tulichokuwa nacho tayari tumekitumia kwa baba. Sasa nani
Acha kuongea kama mtu ambaye aliyechanganyikiwa. Nimekuja kuweka kesi gani ikawa ngumu? Mimi sina kesi yoyote ya kujibu. Sema tu masikini huwaga asikilizwi haki zake. Ninatamani hata kaka yangu angekuwepo hapa, kwa sababu angekuwepo hapa leo hii usingenikuta mimi niko hapa. Na huyu mama Tanya, yaani nikitoka hapa atanitambua. Anakuja kuambia mapolisi mimi ndo nimefanya vile, nikafanya vile, nikafanya vile. Mimi naweza nikafanya hayo yote. Tutajuaje kama sio yeye amevunja vunja vitu vyake ili aweze kunibebesha mzigo? Naweza nikawa nikibaka nikavunja kule. Unajua wakati mwingine haya masuala ya kubebeshana mizigo nayaona, na wewe naona unaanza kuungana na adui zangu badala ya kukaa na kuanza tutafakari hapa natokaje, kwa sababu hawa polisi wanachotaka ni kunibebesha mzigo, na mimi siko tayari kabisa kuweza kubeba huo mzigo, hata kama limewatokea kitu gani. Mimi sio mhusika wa maisha yao, hayo ni maisha yao.
Mama, unafikiri ni rahisi hivyo? Ingekuwa ni rahisi hivyo mama yangu, nadhani hii kesi ingekuwa imeshaisha. Lakini kadri mambo yanavyoendelea kwenda ndivyo mambo yanavyoendelea kuwa magumu. Mama, mimi naona kabisa kama kweli umefanya hicho kitu, kwa nini usiongee na askari aweze kukusaidia? Tujue namna gani ya kuweza kukutoa sasa hapa. Lakini mama, hata kama haujafanya, sasa ni nani ambaye amefanya kile kitu? Ni nani mwingine mwenye ugomvi na kina mama Tanya wa kuweza kuharibu sehemu ile namna ile? Unajua mama, mimi nimepaona kwa macho. Mpaka mtu aingie ule mlango wa nyuma, maana yake ni kwamba anaijua ile nyumba vizuri. Mama, Niambie ukweli, mimi ni mtoto wako, niko tayari kuweza kukusaidia iwapo utaniambia ukweli, lakini kama hutosema ukweli, nitashindwa kujua ni wapi nianzie mama yangu, eh? Hebu angalia, wakija kutafuta vile vitu vilivyobaki, kuna kipande cha nguo yako kimeonekana.
Unajua unaongea kama mtu ambaye asiyekuwa na ubongo kichwani. Mimi nilikuwa nakaa wapi? Si kwa Mama Tanya. Sasa iweje mimi nilikuwa nakaa kwa Mama Tanya, nguo zangu zikosekane kwa Mama Tanya? Naweza hata nikawa nimesahau kitu chochote. Eti kwa sababu leo wameibiwa ndo nguo zangu zimeonekana huko. Sikiliza nikwambie Mishi, kama unaona huwezi kumwamini mama yako hata sekunde moja, ni bora ukaondoka na kuniacha hapa nilipo. Wasamaria wema, nina marafiki wengi sana ambao wanaamini kwamba mimi siwezi kumfanyia mtu yoyote ubaya, na kama mtoto wangu mwenyewe ameona kama mimi naweza kumfanyia mtu vibaya, sasa mimi ni nani nianze kupingana na mtoto wangu? Tanya ni mama yako, huyo mama Tanya ni mama yako. Mimi Mama Mishi ndio mama yako, naitwa Mama Mishi, sio Mama Tanya ama Tanya. Nadhani unanielewa. Na kama utaniacha mama yako nifie hapa gerezani, tambua kwamba wewe hautokuwa mtoto wangu tena, utaenda kutafuta mama yako.